نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، ومن النصيحة لأئمة المسلمين نصيحة للأمراء، وتكون بأمور منها امتثال ما أمروا به وما نهوا عنhu إلا إذا كان في معصية الله عز وجل، لأنه لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 26, tukiwa tunaendelea kubainisha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuja katika Sahihu Muslim kutokana na hadithi ya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu, alipouliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nasiha ambayo ndio mfumo wa dini, akasema na miongoni mwa nasiha inakuwa kwa viongozi wa Waislamu. Na tumeona kigawanyo cha kwanza chenye kufungamana na maulama. Ama kigawanyo cha pili ni kigawanyo ambacho kwamba chenye kufungamana na viongozi wa Waislamu waliobebeshwa majukumu ya Waislamu, na katika hawa ni maagizo yamekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili watiiwe na raia zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtuini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile muwatii viongozi wenu ambao kwamba waliobebeshwa majukumu ya Waislamu. Ahibati fillahi, lakin bishart, taa yao ni lazima iwe itakwenda sambamba na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endapo maagizo yao yatakuwa ni yenye kugongana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna taa kwa wao, kwani asema Mtume sallam katika hili, hakuna taa kwa kiumbe yote yule endapo ataamrisha maasiya. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.